Is the children of his wife.
Na walikuwa ni watoto wa mke wake.
The business of Job is the business of his wife.
Si biashara ya Ayubu ilikuwa pia ni biashara ya mke wake.
So whatsoever Job has lost, his worth
Kwa hiyo chochote kile ambacho Ayubu alipoteza, utajiri wake ni pia ilikuwa ni kwa ajili ya mke wake.
is also the worth of his wife. That's why his wife was bitter.
Hii ndio maana mke wake alikuwa na uchungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
People of God, I came to declare that the Lord who restored Job is going to restore you.
Watumishi wa Mungu, nimekuja kutangaza kwamba Bwana ambaye alimrejesha Ayubu na atakurejesha na wewe.
This means the season came for Job to be restored.
Hii ina maana majira yalikuja kwa ajili ya Ayubu kurejeshwa.
He really lost a lot.
Alipoteza kweli Ayubu.
Only for one day, he lost everything.
Ilikuwa ni siku moja tu alipoteza kila kitu.
Do you know what?
Unajua nini?
There is a time and a season for everything under the heavens.
Kuna majira na saa na majira kwa kila jambo chini ya jua.
There's a time to weep.
Kuna muda wa kulia, kuna muda wa kucheka, kuna muda wa kuhuzunika na kuna muda wa kucheza.
There's a time to laugh. There's a time to mourn. There's a time to dance. But tonight, I came to declare to you that the Lord is going to wipe away your tears.
Lakini jioni ya leo nimekuja kutangaza kwako, Bwana ataenda kuwafuta machozi yako.
You are not going to cry anymore, because this is not your time to weep.
Hautaenda kulia tena, sababu sio haya majira yako kulia.
This is a time for you to rejoice.
Haya ni majira yako kufurahi.
This is a time for you to laugh.
Haya ni muda wako kucheka, ni muda wako kucheza.
This is a time for you to dance. You are not going to weep again.
Hautaenda kulia tena.
The time of weeping is gone.
Muda wa kulia umeenda.
If it is you receiving it,
Na hata kama ni wewe, pokea katika jina la Yesu.
can I hear amen?
Naweza nikasikia amina kubwa.
So today I came to declare that this is your time and this is your season of your restoration.
Kwa hiyo leo nimekuja kutangaza kwamba hii ni muda wako na haya ni majira yako ya urejesho wako.
The same God who restored Job is the same God is going to restore you.
Mungu yule yule aliyemrejesha Ayubu, na ndio Mungu huyo ataenda kurejesha wewe.
Do not give up at all in your life.
Usikate tamaa katika maisha yako.
Let your eyes not lie to you in Jesus' mighty name.
Acha macho yako yasikudanganye katika jina.
May you continue to focus to go where God is taking you.
Endelea kuangalia mbele kule ambako Mungu anakupeleka, na bado hujafika kwenye hatima yako.
And you have never reached your destination. The time will come.
Muda utakuja, utacheka, utasema kwamba
You shall laugh. You shall say that this is the doing of the Lord.
hii ni utendaji wa kazi wa Mungu.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amina. Haleluya.
If to cry, you have cried a lot.
Kama umelia, umelia kweli.
Sometimes you don't want to see to show people you are crying.
Unajua muda mwingine hutaki kukaa kuonesha watu unalia.
You come up to your house wearing a nice dress or a nice suit.
Unakuja nyumbani kwako, umevaa nguo yako nzuri, na umevaa suti yako nzuri, unatembea, lakini moyo wako unalia kwa sababu ya mambo.
You are walking, but your heart is crying because of issues. You are asking God, where are you?
Namuuliza Mungu, uko wapi?
Why have you left me?
Kwa nini umeniacha?
But if people are just looking at you, they can see your hairstyle is beautiful.
Lakini watu wakikuangalia wanaona nywele zako zimekaa vizuri,
They can see your dress is beautiful.
unaona umevaa vizuri, lakini moyo wako unalia.
But your heart is crying. Today, I came to declare that you shall cry no more.
Leo nimekuja kutangaza, hautalia tena, hautalia tena.
You shall cry no more. Enough is enough.
Inatosha, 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 inatosha.
Enough is enough. If you have cried in your bedroom, you are not going to cry again.
Kama ulilia kule nyumbani kwako, hautalia tena.
I pray may the Lord release some strength to you.
Naomba Bwana aachilie nguvu ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya, amina.
Amen. Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
You have cried a lot because you have lost a lot.
Umelia sana kwa sababu ulipoteza vitu vingi.
People have asked you, where is your God?
Watu wamekuuliza mengi, Mungu wako yuko wapi?
Are you not born again?
Je, wewe hujaokoka wewe?
Why are you crying?
Kwa nini unalia?
Why are you passing through challenges?
Kwa nini unapitia changamoto?
Are you not going to Pentecostal churches?
Je, huendi kwenye makanisa ya Kipentekoste wewe?
So why are you crying?
Kwa nini unalia?
People of God, people have said a lot concerning you.
Watu wa Mungu, watu wamesema mengi kuhusiana na wewe.
People have gossiped a lot concerning you.
Watu wameongea umbea mwingi kuhusiana na wewe.
Glory be to God.
Utukufu wa Mungu.
Other people, they say, let us see if you can make it.
Watu wengine wanakuambia kabisa, na tumuone kama atafika huko anakwenda.
You have completed your university.
Umemaliza chuo chako kikuu, una degree yako, mpaka sasa hivi huna hata kazi.
You hold your degree. Up to now, you don't work. But tonight I came to declare to you, you shall work.
Lakini jioni ya leo nimekuja kuambia, kutangaza kwako, utafanya kazi katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. You shall own your business in Jesus' mighty name.
Utamiliki biashara zako katika jina kuu la Yesu.
May you know who you are in Christ Jesus.
Lazima ujijue wewe ni nani na katika Kristo Yesu.
We are here to support you, to take you from the level, to send you to another level.
Tuko hapa kukusupport wewe kutoka katika hatua moja na kupeleka hatua nyingine.
Hallelujah.
Haleluya!
Why am I speaking that?
Kwa nini ninasema hayo?
Because I know that this is your time.
Kwa sababu ninajua haya ni majira yako, Huu ni muda wako na majira yako.
This is your season. 2025 will never pass you by.
2025 haitakupita.
2025 will never pass you by.
Mwaka huu 2025 hautakupita.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
It is your time and a season to shine.
Ni majira wako na majira yako na wewe kung'aa.
The Bible says, "Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord has risen upon you."
Biblia inasema inuka uangaze, kwa sababu nuru yako imekujia na utukufu wa Mungu umekuja juu yako.
That is Isaiah 6 verse 1.
Hiyo ni Isaya 60 mstari wa kwanza.
It encourages us, people of God.
Inatutia moyo watu wa Mungu, ni majira yako, ni majira na muda wako.
It is your time. It is your season. To God be the glory.
Kwa Mungu utukufu.
And if I'm speaking to somebody, can I hear a big amen?
Na kama ninaongea na mtu, naomba nisikie amina kubwa.
Am I speaking to somebody?
Sijui ninaongea na mtu.
Are you married?
Umeolewa?
Are you working?
Unafanya kazi wewe?
Do you know what? I want to speak to those people who are passing through challenges.
Unajua nataka niongee na watu wale wanapitia changamoto fulani katika maisha yao.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amina kubwa.
We are human beings, we are passing a lot.
Sisi ni wanadamu, kila mtu ana mambo yake humu ndani.
But tonight, I came to those people who are passing through challenges, who are saying, "God, where are you?"
Lakini jioni ya leo nimekuja kwa wale watu ambao wanapitia changamoto, wanasema, Mungu, wewe uko wapi Mungu wangu?
These are the people I'm talking to.
Hawa ni watu ambao ninaongea nao.
So that I would like to let you know, when you get out of that door,
Nataka kukuambia kwamba leo utakapotoka kwenye mlango ule utasema hakika nimepokea furaha yangu.
you shall say, "Indeed, I've received the job." Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.